Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa makamu mwenyekiti wake Frederick Lugano Mwakalebela umesema kuwa watamchukulia hatua kali winga Bernard Morrison kufuatia kitendo chake cha kugoma kukaa kwenye benchi baada ya kufanyiwa mabadiliko katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba Sports Club. Katika mchezo huo ambao Dar es Salaam Young Africans ilikubali kipigo cha mabao 4-1 baada ya kufanyiwa substitution, Morrison alimvimbia mwamuzi pale alipojaribu kumzuia asiondoke eneo la uwanja na hata kumsukuma na kuelekea vyumba vya kubadilishia nguo na kisha kuondoka moja kwa moja kwa usafiri wa bodaboda kwenda zake nyumbani. Frederick Mwakalebela amesema Morrison ataitwa mbele ya kamati inayohusika na masuala ya nidhamu ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na atachukuliwa hatua za kinidhamu kulingana na makosa yake. Hakuna aliyefurahishwa na tukio lililofanywa na mchezaji wetu Bernard Morrison kwenye mchezo dhidi ya watani zetu Simba. Akiwa mchezaji wa Yanga mwenye mkataba halali, tutakaa naye na kumsikiliza kisha ataadhibiwa kulingana na makosa aliyoyafanya, alisema Frederick Lugano Mwakalebela. Kumekuwepo na presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wengi wameonyesha kutokufurahishwa au kutokumhitaji tena kabisa huyo mchezaji Bernard Morrison katika timu yao hiyo ya wanajangwani kutokana na tabia alizonazo. Mwanachama na mhamasishaji maarufu Jimmy Kindoki amesema yeye kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans hatakuwa tayari kuingia uwanjani kuishabikia timu yake kila itakapotokea jina la Morrison kuwa miongoni mwa wachezaji wanaoshuka uwanjani. Jimmy Kindoki amemtaka mchezaji huyo kujitokeza hadharani kuwaomba radhi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa matukio yake ya utovu wa nidhamu na aahidi kutokuyarudia tena na huenda wanaweza kumsamehe. Mwezi uliopita Bernard Morrison aliingia katika mvutano mkali na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans akikana kuongeza mkataba wa miaka miwili. Hata hivyo, madai yake yanaonekana yamegonga mwamba huko TFF. Morrison alijiunga na Dar es Salaam Young Africans katika usajili wa dirisha dogo mwezi Januari na akasaini mkataba wa miezi 6 ambao unatamatika Julai 14. Baada ya kuridhishwa na uwezo wake, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kupitia wadhamini wao GSM walimuongezea mkataba wa miaka miwili akilipwa zaidi ya shilingi milioni 70. Nyota huyo alivurugwa zaidi baada ya kupata dili nono kutoka klabu moja huko Arabuni iliyokuwa imemwahidi kumlipa mshahara wa zaidi ya dola 15,000 kwa mwezi, na pia alipata kuhusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao hata hivyo wameweza kumkana. Bernard Morrison alianza kubadilika kwa kugoma, kutoroka kambini, kuongea na vyombo vya habari kambini kinyume na mkataba wake, pia kutoka uwanjani na kurejea nyumbani akiwaacha wadau wa soka wakimshangaa kwa tabia zake hizo. Mwezi uliopita Morrison baada ya kuita vyombo vya habari kambini na kukana mkataba wake mpya, Dar es Salaam Young Africans walimfungia kucheza pia kumpiga faini. Huenda safari hii adhabu ikawa kubwa zaidi kuliko ile ya awali kwa vile matendo yake yamekuwa ni ya kujirudia rudia.